Ndiye ndege mweusi, jina lake la utani. Ndege maalum ya Kimarekani isiyoonekana kirahisi kwenye rada ilitengenezwa miaka zaidi ya 60 iliyopita na ilikuwa ni kwa ajili ya kupiga picha za siri kwenye ardhi ya Urusi, kuangalia kinachoendelea katika kambi zake za kijeshi enzi za kipindi cha vita baridi zilipopamba moto. SR-71 Blackbird ni ndege pekee duniani inayokwenda kwa kasi ya kilomita 3500 kwa saa na kuruka umbali wa futi 85,000 kutoka ardhini. Aliyetengeneza ndege hii ama designer wa ndege hii alikuwa ni Clarence L. Kelly Johnson, huku watengenezaji wakiwa ni Lockheed Aircraft Corporation. Blackbird ama ndege mweusi ni ndege iliyokuwa ya kipelelezi, yani spy plane, ilitengenezwa na Marekani mwaka 1964. Waliifungia rada yenye uwezo wa kusoma rada nyingine na mawasiliano ya maadui. Ndege mweusi huyu ana kamera kubwa zenye uwezo wa kupiga picha 100,000 kwa saa na uwezo wa kupiga picha plate namba ya gari ikiwa umbali wa futi 80,000 kutoka ardhini na kasi ya kilomita 3500 kwa saa. Na ilitumika sana na jeshi la anga la Marekani, NASA. Kulingana na Quora, ndege hii ya kijasusi iliyokuwa ikitumika kupiga picha za kipelelezi kipindi cha vita baridi aina ya SR-71 maarufu ndege mweusi au Blackbird iliundwa kwa asilimia kubwa kwa kutumia chuma na titanium ili kuweza kuhimili joto kali linalozalishwa kutokana na kasi kwa sababu ya msuguano. Na titanium hiyo ilinunuliwa kimagendo kutokea Urusi na zilitengenezwa ndege 32 tu. Tanki zake za mafuta ziliachwa na nafasi kusudi ya kuvuja mafuta, yani fuel leaks, pindi itakapopaa. Nafasi hizo za kuvuja mafuta zilikuwa zinajiziba zenyewe pindi chuma kinapotanuka kwa joto kali linalotokana na kasi ikiwa angani. So kwa mantiki hiyo, SR-71 ilitakiwa kujaza mafuta tena muda mfupi baada ya kupaa angani, yani aerial refueling, ili kufidia mafuta yaliyovuja wakati inapaa. Sifa ya ndege hii ilisemekana kuwa ilikuwa inaruka usawa mbali sana kwenda juu kwa kasi ya mara 3 ya spidi ya sauti, yani kama kilomita 3000 per hour. Rubani aliweza kuona missile za Urusi, yani mashambulizi yote yanayotokea Urusi, zikilipuka chini yake bila kumpata. Kwa sababu ya teknolojia ya kipindi hicho, makombora ya Urusi hayakuweza kufikia umbali mrefu kuipita ndege hii. Blackbird ina injini mbili zenye nguvu, inaweza kuchukua uzito wa hadi tani 78. Ndege huyu mweusi alipata historia kubwa miaka hiyo, kwani ilipata takriban saa 2800 za muda wa kukimbia katika miaka yake 24 ya huduma kamilifu na jeshi la wanahewa la US katika safari yake ya mwisho Machi 6 mwaka 1990. Lieutenant Kanali Ed Yielding na Lieutenant Kanali Joseph Vida waliweka rekodi ya mwendo kasi kwa kuruka kutoka Los Angeles hadi Washington DC kwa saa 1 dakika 4 na sekunde 20, wastani wa kilomita 3418, yani maili 2124 kwa saa. Na baada ya kukamilika kwa safari hiyo, ndege hiyo ilitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Washington Dulles. Na kulingana na walipokea ndege hii, hakuna ndege ya upelelezi katika historia inayofanya kazi katika anga yenye uadui zaidi au bila kuadhibiwa kamili kama SR-71 Blackbird. Kwa hiyo yenyewe iliweka historia ya kutoshambuliwa kabisa. Ndege hiyo ilibuniwa wakati wa mvutano wa komunisti wa Ulaya Mashariki ulipofikia viwango vya kukaribia mgogoro kamili katika miaka 1950. Makamanda wa jeshi la Marekani walihitaji sana tathmini sahihi za kutumwa kwa jeshi la Soviet ulimwenguni na kupeleleza sehemu mbalimbali. Hivyo Blackbird akapata umaarufu kipindi hicho. Ndege hii ya upelelezi ya shirika la ndege la Lockheed ya U-2 ilitambua kuwa ndege hii ilikuwa tayari kuathiriwa na viingilia vya Soviet. Pia walielewa kuwa maendeleo ya haraka ya mifumo ya makombora kutoka ardhini hadi angani yanaweza kuwaweka marubani wa U-2 katika hatari kubwa. Hatari hiyo ilidhihirisha ukweli wakati wa U-2 iligunduliwa na kombora la uso juu ya Umoja wa Soviet mnamo mwaka 1960.
Ndege ya kwanza ya SR-71 iliruka mnamo Desemba 22 mwaka 1964. Kwa sababu ya gharama kubwa za uendeshaji, wataalamu wa mikakati ya kijeshi waliamua kwamba ndege hii yenye uwezo zaidi inapaswa kuchukua nafasi ya A-12 za CIA. Hawa walistaafu mnamo mwaka 1968 baada ya mwaka mmoja tu wa misheni ya utendaji haswa katika Asia ya Kusini Mashariki. Kikosi cha kwanza cha upelelezi wa kimkakati cha jeshi la anga, sehemu ya mrengo wa 9 wa upelelezi wa kimkakati, kilichukua misheni hiyo na kikiruka na SR-71 ama ndege mweusi mwanzoni mwa miaka 1968. Baada ya jeshi la anga la kwanza kuanza kutumia SR-71, ilipata jina rasmi la Blackbird kwa rangi maalum nyeusi iliyofunika ndege hiyo. Rangi hii iliundwa ili kufyonza mawimbi ya rada, kuangazia baadhi ya joto kubwa la fremu ya hewa inayotokana na msuguano wa hewa na kuficha ndege hii dhidi ya anga yenye giza katika miinuko ya juu. Na hii ilifanya iwe ndege maarufu zaidi kipindi hicho. Zilistaafu kuruka zaidi ya miaka 30 iliyopita sababu ya kukua kwa teknolojia za satelaiti na makombora mbalimbali zinazoweza kutungua hata chombo hicho kinachoruka nje ya dunia. Huyu ni ndege mweusi Blackbird SR-71.